Karibu sana katika sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumoyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 98 82 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu iliyopita, sehemu ya 22, tuliishia pale ambapo nilikuwa nimelala chumbani, lakini nikasikia wageni wanagonga na nikahisi kwamba ni wale wazungu niliokuwa nimewasaidia kutengeneza gari yao. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 23. Nikaendelea kukaa kimya, lakini sikio langu likiwa huko nje ambako ndiko mazungumzo kati ya Baba Ashura na wale wazungu yalikuwa yanaendelea. Yalikuwa yanaendelea tu mazungumzo. Karibuni ndani, yalisikika Baba Ashura akiwakaribisha wale wageni ambao hakika walikuwa ni wageni wangu kabisa. Walikuwa ni wageni wangu wale wazungu. Nikasimama na kisha kufungua pazia la dirisha. Nikawaona moja kwa moja wakiingia ndani. Nyuma alikuwepo yule mwanamke wa kizungu. Walipoingia mlango ukaegeshwa na kisha kufungwa. Nikakaa tena kitandani na tafakari nitoke au nisitoke. Nikazungumza na nafsi yangu iliyoniambia hiyo ni bahati yangu, nisifanye uzembe, nisicheze na samaki mtongoni kwenye fuku ya ziwa, lazima tantoroka na kuyarudia maji yake. Moyo nikaukaza, nikafungua mlango na kutembea hatua chache, nikaufikia mlango mwingine. Nikakaa na kisha kujiuliza naanzaje kuingia ndani. Nikawa najiuliza pia, nikawa najiuliza tu, nikawa najiuliza tu naanzaje kuingia. Nikafungua mlango nikiwa nimejisondeka matumaini mengi. Nilipofungua tu mlango na kuingia, wazungu wale wakawa wa kwanza kabisa kusimama na kisha kunipa mkono. Habari rafiki yangu, habari za jioni. Nikazipokea salamu zao za kiungwana nikiwasalimu kwa heshima na kutafuta sehemu niweze kukaa. Tumeingia sasa hivi hapa, babako alisema umetoka kidogo. Mzungu wa kiume ambaye hakika ndiye alikuwa mchangamfu kuliko mwenzake alizungumza. Nikamtazama Baba Ashura kwa jicho la huzuni. Ndio, ni kweli nilitoka kidogo. Ikabidi nizungumze vile kuficha tu mambo yetu ya familia, maana moyo wa mtu ni kichaka, na kichaka hakikosi miiba na wadudu wakali ambao wanaweza wasionekane. Tulipita kwa fundi magari mjini, akasema tatizo lilikuwa ni mafuta ya gari tuliyoweka jana kwenye kile kituo cha Masanza, kona yaliyokuwa machafu. Alizungumza mzungu wa kiume. Ulifanya vyema sana kuyaondoa, ulitusaidia sana sisi, maana halikujirudia tena tatizo kama lile. Akaendelea kuzungumza. Dakika wewe ni fundi mdogo, yule mwanamke alizungumza pia, lakini baba ndiye fundi mkubwa. Nikazungumza nikiwa nimeficha mbali kusikojulikana ugomvi kati yangu na Baba Ashura. Akatikisa tu kichwa kupokea sifa zile nilizokuwa nimemwagia huku moyoni mwangu nikivuja damu tu. Au, na baba kumbe ni fundi. Basi vizuri sana, alizungumza yule mzungu wa kiume. Mara baada ya mazungumzo ya muda nikaweza kuwafahamu majina yao wale wazungu kwa sababu waliweza kujitambulisha mbele yetu. Mzungu yule mwanaume alisema kwamba anaitwa Travis na yule wa kike alisema kwamba anaitwa Paula. Ikafika zamu yangu, walihitaji kunifahamu jina langu mbali na fundi mdogo. Walikuwa wanahitaji pia kunifahamu mimi jina langu. Tunaomba kukufahamu pia jina lako rafiki, maana tayari tuna jina lako moja tu fundi mdogo. Tunataka majina yako yote mawili. Baada ya yule mzungu mwanaume kuzungumza hivi, baada ya yule mzungu mwanaume kuzungumza vile, tukabaki tunacheka tu. Na baada ya kutulia nikapanga maneno yangu. Nikakohoa kidogo, nikakaa vyema kwenye sofa, nikausogeza mto wa sofa, nikaushika nikiuvutavuta kwa pembeni. Mimi naitwa Kiokote. Nikawa nimemaliza kwa kifupi. Kiokote? Paula alizungumza akiwa akatazamana uso kwa uso na Travis. Travis akanitazama. Unasema unaitwa Kiokote? Unasema? Sikujua kilichoendelea kwenye akili zao. Mimi nikarudia na kusema tena lile jina. Ndio, mimi naitwa Kiokote. Ukimya ukatanda. Wakati ule mimi nashangaa tu nikiwa namtazama Baba Ashura. Na Baba Ashura naye alikuwa ananitazama mimi. Travis pamoja na Paula nao walikuwa wanatazama na kila mmoja anamtazama mwenzake. Walikuwa wanatazamana tu. Kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake. Kuna kitu anakifahamu kuhusu mimi hao watu.
Sio bure. Nikawa nawaza tu katika akili yangu. Nilikuwa nimejipanga vizuri kwa safari. Pesa niliyoikusanya ilitosheleza kwa kiasi kikubwa sana safari na kugharamia kila kitu. Tulikata tiketi katika basi la Tinsela Trans ambalo hakika lilivutia. Niliangalia picha za viti vyake, vilikuwa ni vizuri. Ofisi zao zilikuwa na mafuriko ya watu. Kila mtu alikuwa anauliza Tinsela ya saa 12 ya kwenda Dar es Salaam ilikuwa na nafasi. Ilionekana kugombaniwa sana gari ile. Uzuri niliweza kufika pale mapema. Nilipata siti namba 5 na 6 za upande wa dereva. Nilipenda nikae nyuma ya dereva hata kama basi litadondoka, basi dereva yuko tayari liangukia upande wake. Nikachukua tiketi zangu mbili, moja ilikuwa imeandikwa Mariana Kahema na tiketi ya pili ilikuwa imeandika Kiokote Kahema. Nikaweka kwenye mfuko wangu wa suruali, nikapita kwa fundi viatu na kubeba viatu vyangu nilivyoviacha jana kwa matengenezo, vilikuwa tayari kabisa. Nikapanda daladala za kutoka Nata mpaka Kisesa, nikashuka na kwenda moja kwa moja kwa mdogo wangu, na alikuwa anajiandaa vizuri sana akiwa yuko tayari kabisa kwa kuondoka. Nikiwa napanga nguo zangu kwenye begi, mara ghafla nikashtuka mlango wangu nagongwa. Nikasitisha na kwenda kufungua bila kuzungumza kitu. Ilikuwa ni Ashura. Aliponiona tu hakuweza hata kutoa salamu na kusalimia. Unamjua Travis? Alizungumza kwa kituo kama amelazimishwa kuzungumza vile. Ndio, si ndio yule mzungu? Utajua mwenyewe kama ni mzungu au Mwarabu. Amesema uende kwake jioni hii kabla kuja wa usiku. Sawa, sasa hivi tunaenda. Ashura akanitazama wakati narudi ndani, akanisindikiza kwa maneno ya kejeli sana. Alikuwa na dharau sana yule Ashura. Alikuwa na dharau sana. Wakati narudi ndani akanisindikiza kwa maneno ya kejeli. Ndio unavyoshobokia hawa wazungu utadhani baba zako. Sikumjibu kitu. Mwisho akilini mwangu niliweka tu ndoo ya takataka. Ukisema maneno mabaya ya kunikejeli au kunidhihaki pia, nilitupa umo na kutengeneza tabasamu lililochipua kama kunde kwenye udongo wa kichanga. Nikamchukua mdogo wangu Mariana tukaongozana naye mpaka kwa Travis. Nilianza kumzoea mwanaume yule wa kizungu, ingawa ni siku chache sana tulikuwa tumefahamiana naye. Kwa Travis na Paula ni pale pale kwenye nyumba tuliyokuwa tunaishi zamani. Tulipofika binafsi nikaanza kukumbuka mambo mengi sana, hasa maisha tuliyoanza kuishi pale enzi za uhai wa Kaka Dube. Nilianza kukumbuka. Nilianza kuyakumbuka mambo mengi sana pale. Macho yangu yakazuru mandhari yote na kukumbuka mambo kadha wa kadha. Nikabisha hodi na kisha kusikia sauti mororo ya mwanamke ikiwa anatukaribisha. Tukaingia ndani. Yalikuwa ni Paula. Yalikuwa ni yule mzungu wa kike aliyekuwa anatukaribisha, alikuwa anaitwa Paula. Tukamsalimia kwa pamoja. Shikamoo Paula. Akaitikia. Nikiwa natazama mabadiliko makubwa ndani ya nyumba ile, kuanzia samani zake, mapambo na tarufu yake ilikuwa inanukia kama uzunguni. Akapita Paula amebeba chupa ya chai na baadaye akaweka vikombe juu ya meza iliyokuwa kwenye chumba cha kulia. Sebule na chumba kile vilitengwa kwa pazia lenye urembo wa Kimasai. Lilikuwa ni pazia la kitamaduni. Lakini kabla tujakaa sawa, Travis huyu anatokea chumbani. Kilikuwa ni chumba kilichokuwa cha kaka. Travis akiwa kavaa kaptura tu na shati kubwa rangi jeupe. Alipotuona tu akatuita, Kiokote na Mariana, karibuni sana rafiki zangu. Tukasimama na kisha kupokea mkono wake. Akaketi, lakini akasimama tena huku akiwa anazungumza. Alisimama tena huku akiwa anazungumza. Twendeni kwanza mezani tupate chai. Ilikuwa ni jioni. Sasa sikufahamu kwa nini tulikuwa tunakunywa chai. Ilikuwa ni dhambi kwa kataa wito. Ikatupasa tusogee na kisha kukalia viti ambavyo vilitufanya tuone meza kwa kila kitu kilichosheheni. Wazungu wale walikuwa wananishangaza sana. Kulikuwa na kahawa, kulikuwa na mihogo, kulikuwa na chai, viazi viringo vilivyopikwa bila kuungwa na kisha kulikuwa na maziwa mtindi. Nikachukua vipande vya mihogo miwili na kisha kikombe cha chai. Nilipomtazama mdogo wangu alikuwa bado hajachukua, akanitazama tu na kuona aibu. Na mwisho Paula akaushtukia mchezo wa Mariana. Mariana, tafadhali chukua chakula. Hapa tuna mtindi, sisi tunakula sana chakula cha Tanzania. Mwisho mdogo wangu akaangukia viazi mviringo na kikombe cha chai. Na kwa pamoja tukaendelea kula huku mazungumzo yameshika hatamu yakinoga na kunogeka. Tukiwa tumemaliza kula, tupo sebuleni tumekaa, kila mmoja kaweka alipoweza kuweka chupa yake ya soda. Travis akaanzisha tena mazungumzo yalionekana kuwa yana mkazo kidogo. Ikanipasa kukaa kitako kuchuma busara za bwana Travis, mwanaume mwenye mwili mnene. Alikuwa na kitambi kilichotulia hata kumwongezea sifa, kwa sababu ukimuona tu ilikuwa ni sawa na kuona pesa. Alikaa kiucheshi sana kuliko hata Paula.
Yeye mara nyingi alikuwa anaonekana amekaa kimya tu na kutuliza na tuli kama mwali wa Kimakonde. Nimewaita rafiki zangu, naomba mniambie. Kiokote, mbona kimya fundi mdogo? Wote tukacheka kidogo baada ya kusikia neno fundi. Ni dhahiri kwamba Travis alikuwa anapenda sana utani. Kiokote, naomba niambie, baba yako kabla ya kuwa fundi magari alikuwa anaishi wapi? Aliendelea kuzungumza. Nilipokea swali lenye kilo zake ambalo unahitaji shibe toshelevu kulisawazisha. Nikajaribu kulijibu kirahisi nisijue kwamba nimetengeneza maswali kutoka kwa Travis baada ya kusema tu sijui. Nilijibu tu sijui, lakini yakatokea maswali mengine mengi tu. Kwani yule si baba yako? Hapana. Yule ni baba yetu mlezi tu. Sisi baba yetu hayupo. Alishafariki zamani sana. Nikamjibu nikiwa nimeinamisha kichwa. Pole sana Kiokote. Nieleze machache kuhusu mama yako pia. Mama naye alifariki dunia kwa ugonjwa wa kifua. Nikazungumza vile. Pole sana rafiki yangu. Sasa mlikuwa mnaishi wapi? Tuliishi na mjomba, baadaye akatufukuza na kuja kwa kaka. Niliposema tu kaka, Paula kadakia na kisha kuuliza kama na haraka vile kumfahamu yule kaka. Kaka? Aliuliza Paula. Alikuwa anaitwa Dube. Mariana naye akavunja ukimya wake na kulitaja jina la kaka yetu. Na kweli Mariana alimpenda sana Dube. Alikuwa anampenda sana Dube. Dube? Travis akauliza, mliishi naye wapi huyo kaka yenu Dube? Ni hapa hapa kwenye hii nyumba. Nilizungumza, lakini mdogo wangu akadakia mara baada ya kuweka kituo. Hapana kaka, umesahau. Kabla ya kuishi hapa tulikuwa tunaishi Lugea. Tulihama na kuja hapa sasa kwenye hii nyumba. Kumbe mmewahi kuishi humu? Ndio. Lakini kaka alipofariki dunia wakaja watu wa benki wakatuambia tutoke. Kaka alikuwa na madeni ya mikopo. Nilizungumza huku kumbukumbu zikianza kuzingira na kuitafuta huzuni niliyokuwa nimeisahau kwa muda sasa. Kaka yenu alifariki kwa ugonjwa gani? Paula kauliza. Si mimi wala mdogo wangu Mariana aliyekuwa amejibu swali lile. Tulikaa kimya tu na kungoja swali jingine. Tulikaa kimya. Travis akasimama na kisha kuitoa picha ya ukutani. Akaigeuza, na nyuma ya picha ile kulikuwa na karatasi kubwa iliyokuwa imeshikanishwa na joji kwenye kibao cha ile picha. Picha ile ya ukutani nilikuwa naifahamu. Iligongelewa kwa misumari mikubwa, ingawa ilionekana kwa sasa imelegezwa, ni kama kuna mtu alikuwa anajaribu kuitoa na kuiweka upya. Nilikuwa naifahamu vizuri sana picha ile. Nakumbuka sana picha ile ililetwa na kaka siku aliyokuwa anatoka mjini, ameleta zawadi nyingi kwetu pamoja na ile picha. Nakumbuka sana alipofika aliweka kwenye meza, na asubuhi kulipokucha nikashangaa picha ile kuona imebandikwa ukutani ikiwa na misumari. Nikatambua kwamba hata wao watu wa benki pia hawakuitoa ile picha, labda maudhui yake aliwashawishi wasitoe. Ilikuwa ni picha ya sanaa za kuchora kwa mkono wa mchoraji wake, akionyesha mlima mrefu wenye barafu juu yake umezungukwa na mti. Upande wa chini walichora watalii wakiupanda na watu wengine wamebeba mabegi wanafurahia, na walikuwa wanaonekana kupiga hatua za matumaini kufika kilele cha ule mlima. Kaka alikuwa anapenda sana mambo ya uchoraji. Alikuwa anapenda, ingawa alikuwa hawezi kabisa kuchora. Nikakumbuka tena hata ile basikeli ilikuwa michora rangi nzuri sana. Kutoka kwenye kumbukumbu hizo pia Travis akaendelea kuzungumza. Walijaribu kuondoa ile picha, lakini nilipenda sana mimi na mke wangu Paula. Kwa hivyo watu wa benki wakaiacha. Na baadaye wakati wa kufanya usafi Paula akaona karatasi, lakini mambo yaliyotusumbua ni hayo majina matatu: Dube, Kiokote pamoja na Mariana. Lakini leo naona kabisa majina haya ndiyo yanayoonyesha nyinyi. Karatasi ni hii hapa, naomba muisome. Naomba muisome hii karatasi. Tumeitunza kwa muda mrefu sana tangu tuhamie hapa. Tuliamini kwamba siku moja tutakutana na wahusika wa ujumbe huu. Paula naye akakazia. Nikasimama na kisha kuipokea, lakini nilipoifungua nikaona maelezo mengi mno. Nikampa mdogo wangu aisome nikiwa nimetegesha sikio langu kunasa kila kitu kilichokuwa kimeandikwa. Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri itwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kilikuwa kimeandikwa? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 24 ndani ya Lifute Chozi Langu.